Katika juhudi za kuimarisha imani ya biashara za kidijitali, serikali kuu imeweka hatua za kuhakikisha ulinzi wa data za kibinafsi kwa wafanyabiashara wote nchini. Katibu wa mipango James Muhati amesema serikali iliweka afisi ya kamishna wa data ambayo ina jukumu la kulinda data ya kibinafsi kuhakikisha haitumiwi vibaya. Akizungumza katika kongamano la kila mwaka la chama cha ukaguzi na udhibiti wa mfumo wa habari mjini Mombasa, Muhati ameongeza kuwa afisi hiyo itahakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika shughuli za kibiashara ili kumpa kila mwekezaji nafasi ya kuendeleza biashara yake bila wasiwasi.
It's true. I think.
As part of bridging that gap of mistrust, the government has now brought in the office of the Data Protection Commissioner, essentially to ensure that personal information or personal data is secured. It's not misused, as it were.
Digital economy is a huge opportunity for us as more and more people become literate and as we invest in education at higher levels and at professional levels. And so this is an opportunity for us to deepen our understanding of what it takes to make real economic impact.
Kuhusu vile teknolojia inaweza kutumika kwa kuboresha ukulima kwenye nchi. Tukitumia teknolojia tukiangalia namna ya vile hali ya anga iko.